Mnamo tarehe 26 mwezi wa 7 2025 huko katika eneo la Chalangwa wilaya ya Chunya mkoa wa Mbeya imetokea ajali majira ya saa 11:30 asubuhi ambayo imepelekea vifo vya wanafunzi watano, kati yao mwanamke ni mmoja na wanaume ni wanne, lakini pia kupelekea majeruhi 9, kati yao wanne wanawake na watano wanaume. Ajali hii imesababishwa na uzembe wa dereva aliyekuwa anaendesha basi lenye namba T 194 DCE Yutong ambalo lilikuwa linatokea Chalangwa kuelekea Mbeya mjini. Wanafunzi hao walikuwa wanafanya jogging katika barabara kuu. Kwa hiyo basi pamoja na wanafunzi wote walikuwa kwenye uelekeo mmoja, lakini cha kushangaza dereva yule alikwenda kuwagonga wanafunzi ambao walikuwa mbele yake na kusababisha vifo hivyo nilivyovitaja. Wito ambao tunaotoa sisi jeshi la polisi, madereva wanatakiwa kufata sheria za usalama barabarani, lakini pia watu wote wanaofanya jogging barabarani ikiwemo na wao wanafunzi pamoja na watu wengine ambao sio wanafunzi, nao pia wanatakiwa wafuate sheria za usalama barabarani. Wanatakiwa wawe na mtu mmoja mbele akiwa na bendera na mwingine nyuma akiwa na bendera, lakini pia wawe wamevaa vile viakisi mwanga ambavyo vitakuwa vinamsaidia dereva akiwa mbali awe anaweza kuwaona ili kuepusha ajali ambazo zinaweza kutokea kama ambayo imetokea leo katika wilaya yetu ya Chunya. Gari hilo ambalo ni basi limegonga wanafunzi wa shule ya sekondari Chalangwa. Baada ya ajali hiyo kutokea, dereva alikimbia. Bahati nzuri dereva anafahamika kwa majina na jitihada za kumtafuta zinaendelea, na tutajitahidi kumtafuta mpaka tumpate ili sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Katika tukio la leo tunasikitika kwamba katika tukio hili wanafunzi watano wamepoteza maisha, lakini pia wako wanafunzi 9 wamejeruhiwa kwa tukio hili la leo. Lakini lazima tujifunze kwa matukio haya na hatua za kufanya ili tuweze kuokoa maisha ya watu zaidi. Mimi maelekezo yangu ninayotoa hapa, kwanza, kuanzia tarehe ya leo katika wilaya ya Chunya ni marufuku wanafunzi kukimbizwa mchaka mchaka barabarani, na hii ni marufuku kwa wilaya nzima. Serikali unaposajili shule, moja ya masharti ni kwamba lazima kuwe na viwanja vya michezo. Haya ni mazoezi kama mazoezi mengine. Kila shule ina viwanja vya michezo, kiwanja kimoja kwa uchache, lakini ana viwanja zaidi ya kimoja. Viwanja hivi vilikusudiwa kwa ajili ya michezo na viwanja hivi vikatumika kwa ajili ya kukimbiza mchaka mchaka, iwe ni asubuhi iwe ni jioni. Kwa hiyo badala ya kukimbia barabarani watumie viwanja vya shule. Haya nayasema hata kwa vikundi vingine vya jogging, tuache barabara itumike kwa matumizi mengine, si kwa vikundi vya mchaka mchaka. Mimi nafahamu askari wanakimbia barabarani, lakini hata unapopita unaangalia huwa wanabeba.